Tumeweka mpango kazi ambao ofisi ya mkuu wa mkoa na nyinyi wenyewe askari wa mkoa wa Arusha chini ya RPC tutoke nje tukiwa timu moja, sauti moja, na malengo yetu ikiwa kuhakikisha kwamba Arusha ni mkoa pekee ambapo mtu akiacha simu anaweza akatafutwa na kurudishiwa simu yake. Nafahamu swala la kiusalama sio swala la mtu mmoja, ni swala mtambuka. Viko vyombo ambavyo mnashirikiana navyo, lakini pia wananchi nao wana wajibu wao kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa uko salama, na hatimaye kwa pamoja na umoja wetu tunafika kwenye azma na ndoto alionao Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumfanya hata mgeni akija anaondoka na habari njema, akitangaza uzuri na uimara wa jeshi letu la polisi, utulivu na usalama wetu, amani ambayo ndio nguzo kubwa inayofanya Tanzania na Arusha ikiwemo inakuwa sehemu ya kimbilio. Kwa ufupi, kikao chetu kitakuwa kinaangazia katika hayo maeneo, na ningetamani sana pamoja na kwamba tunaye RPC, lakini OCD ukiwa na wazo usisite kulisema, OCS ukiwa na wazo usisite kulisema. Mimi ni matamanio yangu tuwe na mkoa wa tofauti, na bahati nzuri nimefanya kazi na jeshi la polisi kwa muda, na upendo wangu kwenu sidhani kama unatiliwa mashaka.
Sahihi kabisa.
Kwa sababu najua huwezi kumnyoshea mtu kidole kabla hujamwezesha, ukabaki kumtuhumu na kumlaumu wakati mazingira yake ya kazi hata huyajui. Kwa hiyo nitamani niyajue mazingira yenu ya kazi, na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama nione na mchango gani kuyafanya mazingira yenu yawe bora zaidi, ili tukienda kule saiti, hata nikitoa sauti ya kuwakaripia niwe na sababu za msingi za kwamba bwana tumefanya kila kitu alafu matokeo hatuyapati, kuliko kuanza kuwakaripia polisi alafu kumbe hujui mwenzako anachechemea, hujui hata mafuta anapataje, hujui hata kama gari kwenye kituo chake labda kuna gari moja tu. Ziko sababu ambazo zinaweza kuwafanya msifanye kazi vizuri, lakini kama tulivyoimba wimbo wetu wa polisi, kuna kapengele kimoja kikubwa mmekisema cha kuvumilia.
Sawa sawa.
Wimbo mzuri sana ule, lakini kuna kipengele kule kinasema nitavumilia.
Tumpashie mheshimiwa wetu, pasha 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 pata. Msingi wa mafanikio yetu. Asante.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, pale ambapo tunaweza kuwa na matumaini wote kwa pamoja, mimi kama mkuu wenu wa mkoa na nyinyi kama makamanda, wakati tunaendelea kuwa na matumaini hayo, basi tunaweka nguvu yetu ya pamoja ya kuvumilia, sababu nafahamu dhamira yetu kama viongozi wenu wa kisiasa na faraja yetu na kujivuna kwetu ni kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya jeshi la polisi na kwa viongozi wetu wa dini na vyombo vingine wanaoendelea kuliombea taifa na kushirikiana. Kwa hiyo tunapokuwa na amani, ndio maana tunatembea kifua na hata tunavyo attract watalii kuja kwenye nchi yetu, moja ya ajenda yetu kubwa ni kuambia ni nchi yenye amani na utulivu.
Mbele.
Hata tunavyoita wawekezaji waje katika nchi yetu, moja nguzo kubwa ni amani. Kwa hiyo nikaona ni vyema tukutane, tujadiliane, tuweke picha ya pamoja, afu tuwe na uelewa wote wa pamoja, afu tusonge mbele kama timu ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumwezesha wananchi waweze kumuelewa vizuri. Sasa kwa mambo kadha tutajaribu kuyapitia, lakini moja ni kutazama utoaji wetu wa huduma. Sisi tuna picha nyingi. Mojawapo tuna picha ya kiintelijensia, the ability to gather information ya kukufanya ufanye maamuzi kabla ya, manake tuna watu wanaopita huko mtaani, tuna watu wanaokaa kwenye mataasisi wanaisaidia jeshi letu la polisi kuwa na uelewa wa jambo hata kabla halijatokea, kwamba lina madhara, lina faida, lina changamoto yake itakapotokea.
Sawa sawa.
Kwa nitamani kwenye kitengo hiki cha intelijensia kiimarishwe kikamilifu ili tuweze kuwa proactive na wala sio reactive. Jeshi la polisi likiwa proactive, maana yake lina uwezo wa kuzuia na kudhibiti matukio mengi na athari kubwa isitokee.
Kuliko kusubiri jambo limeshafika mahala pabaya, jeshi likionekana linaleta ukakasi kwa baadhi ya watu wengine. Ndio maana pale inafika hatua, mbona wanatumia nguvu kubwa sana? Lakini sasa huko ziko kauli zinatofautiana kwa sababu pia PGO na yenyewe imetupa maelekezo mengine kwamba tutatumia nguvu kadri inavyo, yani resistance yako ndio inayotufanya sisi tuongeze nguvu. Ukiwa na wewe mwanadiplomasia, na sisi tutakuwa wanadiplomasia zaidi. Ukiwa wewe hutaki diplomasia, you are too mechanical, inabidi na sisi tu apply nguvu inayoweza kufanya ukapata grisi kidogo. Lakini pointi yangu ya kwanza ni kwamba lazima kwenye upande wa intelijensia tuwe watu wa kupata taarifa sahihi. Mwalimu wangu mmoja wa communication chuoni alinifundisha na alikuwa anafundisha akasema, garbage in garbage out. Ukipata taarifa mbovu, mategemeo ya kufanya maamuzi mabovu ni makubwa. Lakini ukipata taarifa nzuri, mategemeo ya kutoa taarifa maamuzi sahihi inakuwa kubwa zaidi. Kwa pia katika namna ya kukusanya taarifa, tuhakikishe vyanzo vyetu vya taarifa ni credible. The credibility of the source of information ni jambo muhimu sana, kwa sababu unaweza kupata taarifa alafu kaziamini, kumbe anayekupa taarifa mwenyewe ana ugomvi na mtu, anataka tu kutumia mahusiano yake na access na jeshi letu la polisi kuumiza baadhi ya watu. Kwa hiyo nitamani sana katika mjadala wetu tutajikita pia katika hilo eneo kuangalia, je, tunapata taarifa sahihi? Vyanzo vyetu ni vyanzo vinavyotambulika na kuheshimika? Je, tunapata taarifa kwa wakati ili tuwe na uwezo wa kulitatua jambo kabla halijaleta madhara? Na kwenye mkoa huu chochote kile kikitokea, tunatazamwa katika sura ya kimataifa. Kama kuna mkoa unapimwa internationally, worldwide, ni Arusha, kwa sababu any reaction ya polisi itatuma signal duniani, na duniani wataangalia standard ya polisi alitakiwa kuact vipi kwenye jambo hilo. Kwa wataifanyia analysis kesi kama sehemu ya case study, alafu watakuja na opinion tofauti tofauti ambazo at the end zinaweza kuleta picha ya kwamba jeshi fulani au la nchi fulani kwa kweli hapa kidogo hawakustahili kufanya hatua walizoweza kuzichukua. Kwa hiyo nitamani katika hilo eneo to prove wrong kwamba hata Tanzania tunaweza kwenda beyond international standard, ya kwamba na wao pia wakiangalia, no, naona kama jeshi la polisi la Tanzania lime advance. Kwa nini? Kwa sababu Arusha tunakuwa mabalozi wazuri kutokana na vyanzo vyetu vya taarifa, wakati tunapata taarifa, watoaji wetu wa taarifa na action tunazozichukua kuelekea kudhibiti au kuleta harmony na amani katika mkoa wetu. La pili ni wananchi wetu. Wananchi wetu wanahitaji huduma ya jeshi la polisi kweli kweli, na wanazo stori ambazo zile stori wakati mwingine sio stori nzuri. Kwenye procurement principle, one of the principle anakuambia kama client amehudumiwa akafurahia ile huduma, 3% ndo anaenda kusema juu ya 30% tuseme. Kama ni watu 10, watu watatu wataenda mtaani kusema wow, pale nimehudumiwa vizuri. Lakini wanakuambia kwenye customer behavior 70% kama huduma ni mbovu ndio watakaotangaza. Sasa unaweza kaona mlinganifu kwamba huku huduma ikiwa nzuri watasema 30%. Maana wale 70 watakaa kimya. Yaani mpaka umtafute umuulize ulize ndio aseme ah bana pale pale kweli kweli pale kweli kweli hata mimi nishai kwenda. Lakini voluntary hawezi kusema. Lakini huduma ikiwa mbaya watu 70% wataeleza. Kwa hiyo kama kuna 10, watu 7 wataenda kusema habari ya ubaya wa hiyo huduma. Kwa ndugu zangu, ni wananchi wetu hawa, kama wakihudumiwa vizuri na jeshi la polisi kwenye vituo vyetu, 30% ndio watakaosema uzuri wa jeshi la polisi, 70 watakaa kimya. Lakini wakihudumiwa vibaya, sasa unaona more than 50%, maana yake 70% wataenda kutangaza ubaya. Kwa hiyo kituo chochote cha polisi katika mkoa wetu wa Arusha, Kikifanya vibaya kati ya kituo kimoja, tuelewe ya kwamba 70% ya ule ubaya utatapakaa katika vituo vyote vya polisi mkoa wa Arusha. Ndio maana katika ripoti ya RPC amesema kama kuna mkoa umechukua hatua za kinidhamu za kushughulikia polisi walioenenda kinyume na maadili ya jeshi la polisi, Arusha amechukua hatua kubwa. Kwa hatua hiyo inaonyesha ni katika kupambana na tabia na mienendo ya baadhi ya askari ili kurejesha matumaini kwa wananchi na imani juu ya jeshi lao la polisi. Kwa ni waombe la kuwasihi tena kabisa kabisa ya kwamba mwananchi anahitaji huduma. Sasa pale CRO pale kuna mambo mengi. Ukifika pale kaunta ya jeshi la polisi pale kuna mambo mengi. Wengine wanasema unaweza kwenda bure lakini kutoka utoki bure. Sasa hilo kwenye mkoa wetu isiwe hivyo. Kinachokufanya utoke na uingie ni haki yako. Manake kama ni mtu mwadilifu na umepelekwa jeshi la polisi, tujiridhishe pasipokuwa na shaka, na ndani yetu tuwe na hofu ya Mungu ya kwamba huyu aliyeingia kwa kweli hana hatia. Tusitengeneze hatia pale CRO, yani pale counter pale isitengenezwe pale pale. Sababu mimi nafahamu kwa uzoefu nilionao kuna baadhi ya vituo sio hapa, lakini kwa uzoefu nilionao na kwa nafasi niliyotoka, nimepita kwenye mikoa 23. Ziko kesi zinazotia huzuni na maumivu pale wananchi ambapo hawahudumiwi vizuri. Mfano mmoja mdogo tu, yuko mzee mmoja nimemwambia hata leo aje hapa. Kama hebu njoo na imani tutakutana na askari ambaye kama hayuko hapa basi mkuu wa kituo atatusaidia. Mzee kajitahidi mwenyewe kutoa ripoti ya mtu aliyemdhulumu mtoto wake, akapelekea mpaka nyumba kuuzwa. Mzee kajitahidi mpaka kusema kama nyinyi polisi mmeshindwa kumkamata, ngoja nimkamate mimi. Mzee kaenda mpaka anamkamata mtuhumiwa, anamleta kwenye kituo cha polisi, alafu mtuhumiwa anaondoka siku inayofuata. Alafu mwisho wa siku mzee hajapata haki yake na anaambiwa hii jambo ni gumu, mzee tafuta utaratibu mwingine. Sasa ile ndio tunadondoka kwenye 70% za kwamba mtu aliyemhudumia kwa namna moja au nyingine, yule mzee atasema kwa kila mtu atakayekutana naye. Kaja jana kwangu ofisini kwangu akasema, sasa piga mahesabu, kama amenipata mimi, amepita kwa watu wangapi kuwaeleza ubaya wa jeshi la polisi? Kama hatukumsaidia kupata haki yake, maana yake jeshi letu itaendelea kufanya nini? Iko siku atakutana na waziri wa mambo ya ndani atamlalamikia. Iko siku atakutana na waziri mkuu atamlalamikia. Iko siku atakutana na hapo, piga mahesabu, bado sijaanza mikutano ya hadhara. Nikianza mikutano ya hadhara mimi sina hiana. Makamanda, sina hiana, nakupa microphone, mimi sijali una siri hauna siri. Na pale huko live. Kwa hiyo akikunanga pale wala hata. Na mimi wanauliza swali moja tu, azame asizame? Wakisema azame imetoka. Sasa kabla hatujaenda huko, lazima huku ndani tuwekane. Ifike kipindi mwananchi akisema sema, yule mkuu wa kituo namfahamu, alinisaidia sana. Hapo pia jeshi la polisi litakuwa limechagiza na kuongeza kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Limechagiza na kuonyesha kwamba tunaye kiongozi mahiri anayetuhudumia sisi wananchi. Kwa sababu taswira ya Rais Samia inapatikana kwetu. Daktari Samia wananchi kumuelewa ni akienda kwenye kituo cha polisi, akienda kwa askari kata pale, atakavyohudumiwa ndivyo atatoa ujumbe ya kwamba aha, kumbe serikali imebadilika, kumbe mama yuko pale madarakani. Kwa nataka kusema hili la kuwahudumia wananchi tulipe kipaumbele cha hali ya juu sana. Wananchi hawa wanahitaji huduma sana ya jeshi la polisi. Wananchi hawa wana matumaini makubwa sana ya jeshi la polisi. Wimbo wetu umesema clear kabisa, kuwalinda na kuzilinda mali zao, kuwalinda raia na usalama wao. Manake wakikosa matumaini ya jeshi la polisi, tutakuwa tumeingia mahala pagumu sana. Na mimi najua uwezo wa kurudisha na kuwapa matumaini wananchi juu ya utendaji wao ni wa kazi upo mkubwa sana. Kwenye huduma ni jambo pana, lina mambo mengi.
Baadaye tukiwa tuna discuss mtatuambia na nyinyi kwa upande wenu mnaona tutumie approach ipi kuwafanya wananchi pia waweze kushiriki. Lakini na mambo mengi sana, kauli zetu, mahojiano yetu tunavyoyafanya, sababu level ya interrogation nazo zinatofautiana, namna gani anaweza kuwa voluntary kutoa taarifa, lakini pia tunamlindaje anayetupa taarifa. Sasa kuna wananchi wengine voluntary tu anakuja kwenye kituo cha polisi, jamani, kuna mirungi inapita mahala fulani, jamani fulani anashirikiana na madawa ya kulevya, jamani fulani wamepanga siku fulani kufanya tukio fulani. Je, tunalindaje hizi sources zetu za taarifa ili mwananchi aendelee kuwa na morali na shauku ya kutoa nini taarifa? Lakini wakati huo anayemleta mtuhumiwa kwa kesi yake basi awe na imani ya kwamba kweli mimi sikuelewa taratibu. Ifike hatua umfungulie kifungu, mwambie kwa kifungu hiki huyu mtu siwezi kumweka ndani, ulitakiwa uwe na 1, 2, 3, nisaidie. Lakini akimleta leo saa 4, saa 9 jamaa anapiga na simu mtaani, ulifikiri umeniweza? Niko nje. Mwananchi hataelewa zaidi ya kujua kwamba ametoa rushwa. Kumbe wala hata pesa hujafanya nini? Hujachukua, umeangalia tu vifungu, mazingira aliyokamatiwa, kosa alilokuwa nalo linamruhusu yule mtu kujidhamini yeye mwenyewe. Sasa pia kuna changamoto, mtu anasema nimemkamata na tukio lakini kajidhamini mwenyewe. Mwananchi ili aelewe amejizaminije kwa kesi niliyofikiri anapaswa kufungwa. Ni jukumu letu pia kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ili tusiendelee kuwa na picha inayotufanya sisi tuonekane ni sehemu ya uhalifu, wakati serikali na rais ametupa jukumu la kuwa sehemu ya kuzuia uhalifu. Kwa ndugu zangu, hili la utoaji wa huduma kwa wananchi ni muhimu sana, ni muhimu sana. Yaani sijui maneno mazuri ya kuyasema, lakini natamani jeshi la polisi Arusha liwe ni sehemu ya jeshi la mfano, liwe sehemu ya jeshi la mfano, na wananchi wenyewe waweze kujivunia jeshi lao la polisi. Lakini eneo la tatu ambalo tutaliangalia ni nafasi yetu katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Kama mtakumbuka, tarehe 12 ya mwezi wa 4, Daktari Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, wakati anatoa hotuba yake katika kumbukizi ya miaka 40 ya hayati Edward Moringe Sokoine, alidokeza neno pale tena kwa kauli ya upole. Lakini pia baba askofu wa Jimbo Kuu la Katoliki hapa Arusha, Askofu Amani, alidokeza tena neno. Maana yake mtapata picha viongozi wetu wa dini na kiongozi wetu mkuu wa nchi hawafurahii na Arusha kujulikana kama ni sehemu ya vijana na wananchi wake wanaangamia kwa madawa ya kulevya. Hasa ile eneo ni eneo ambalo linahitaji kujikana jamani, linahitaji moyo wa kuweka taifa mbele, moyo wa kizalendo, kwa sababu unawezekana wewe hutumii madawa ya kulevya, lakini pesa yake kuikimbia inataka moyo. Wakristo tunakumbuka stori ya mtu mmoja anaitwa Yusufu alipokuwa kwenye nyumba ya Potifa. Kijana akanawiri na kustawi mpaka mke wa Potifa akamtamani. Pale kitendo cha Yusufu kumkimbia yule mwanamama ilitaka moyo. Wewe piga mahesabu malupulupu ya kulala na bosi yakoje? Yaani malupulupu ya kulala na mke wa bosi. Mnajua? Makamanda, malupulupu ya kulala na mke wa bosi. Yaani maana yake bosi na uchokaji wake wote na majukumu yake makubwa alionayo, wewe huku nyumbani unafaidi na unapewa vitu ambavyo hata bosi hapewi. Kuyakimbia yataka nini? Yataka moyo. Ni kujikana nafsi. Maana Yusufu alikuwa na uhakika wa kuendelea kuishi ndani ya nyumba ya Potifa bila Potifa kujua, Na kwa sababu Potifa alimwamini akawa anaingia mpaka chumbani, anapanga mpaka pesa zake na nini, maanake Yusufu angeendelea kuheshimika kwa Potifa mfalme na angeendelea kuheshimika kwa mke wa Potifa. Na nadhani kwa sababu Yusufu alitoka kwenye nchi na alikuwa ugenini pale, hata ndugu zake Yusufu angekula maisha mazuri kule kwao. Maanake vitu vinono vingine vinatumwa tu jamani, kama ambavyo baadhi ya ndugu zetu wanafurahia matunda ya watoto wao bila kujua kazi zinazowapatia kipato wale watoto wao. Kuna watu wamejengewa nyumba hawajui mtoto wangu anapataje hii pesa mpaka anajenga nini nyumba. Kuna watu wamenunuliwa magari na watoto wao lakini hawajui mtoto wangu kapata wapi pesa mpaka anunulia nini magari. Huyo mzazi huwezi kwenda kumwambia leo ya kwamba mwanao ni muuza madawa akakupenda wewe polisi, kwa sababu anaangalia faida anazozipenda, na wakati mwingine anachukia kila mtu. Kwa hiyo yataka moyo kusimamia mapambano ya madawa ya kulevya. Ninaomba huo moyo Mungu atujalie, makamanda wa Arusha na askari na wananchi tuwe nao kwa ajili ya kuokoa kizazi cha taifa letu kupitia mkoa wetu wa Arusha. Ziko taarifa baadhi ya maeneo, wakitoka waandishi wa habari hapa nitawaambia, viko vituo vinavyosemwa ya kwamba vinashiriki, wako askari wanaotajwa wanashiriki. Na ndio maana mapambano hayo, unajua mapambano hayo kuwa magumu, maana yake kuna upande lazima kuna upande unaonufaika ambao unachagiza lile jambo. Lakini tukisema askari wote tukaweka kauli moja kwamba tunataka madawa ya kulevya iwe historia kwenye mkoa wetu wa Arusha, itakuwa. Mimi nafahamu, nimekaa pale Dar es Salaam, haikuwa rahisi sana. Mpaka sasa hivi wauza madawa wakimuona Makonda wanaelewa. Wamejaribu mbinu zote za kuroga, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za sumu, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za kuniua, imeshindikana. Mimi kuna kipindi nilikuwa nakuja drone nyumbani kwangu, na jeshi la wananchi linisaidia sana, ningeshapotezwa. Wana teknolojia ya kukupiga hata kwa drone, lakini kwa mkono wa Mwenyezi Mungu ilishindikana. Kwa mkiona hivi mimi naishi kwa muujiza. Yaani, na ndio maana sasa jamaa hivi ujasiri wake unatoka wapi? Najua is from above. Yaani haitokei hapa, hamna mzizi, hakuna junjale hapa, hakuna nini. Yaani is from heaven. Kama Mungu akiamua kuniachilia nipotee sekunde tu, kwa sababu niko kwenye target zao 24/7. Lakini nafurahi kwa sababu gani? Najua hata kama sio watu, lakini kuna mtu mmoja nimemuokolea mtoto wake asife na kuangamia kwa madawa ya kulevya. Kwa ningeomba sana jeshi la polisi mkoa wetu wa Arusha, hii vita ni ya kujikana. Na hapa nisikize vizuri, piga mahesabu, umejenga nyumba inayopatikana kwa mkondo wa wauza madawa. Unajua kitakachokuja kutokea? Nyumba ile wewe mwenyewe hutakuwa na amani, na watoto wako ukiondoka wataigawana ile nyumba, haitakuwa na faida kwao. Na ndio maana napenda kusema huo msemo sio mzuri sana. Watu wanasema sasa wewe unasema maneno, nikamwambia mimi wakati mwingine huwa naongea kwa niaba ya Mungu. Yaani Mungu wakati mwingine ananiambia sema tu. Kwa sababu na mimi nitadaiwa. Nisipokuambia ukweli utaingia kwenye mtego. Mafanikio yoyote yale ya rushwa ni mbegu ya laana kwenye kizazi chako. Askari polisi, naomba mnisikie vizuri. Mafanikio yoyote yale ya rushwa, yaani unachukua rushwa kutoka kwa mwananchi wa kawaida, mnyonge, maskini, anajikuta anauza shamba, anafunga hata duka lake, pikipiki yake inaondoka, alikuwa na, yani mafanikio yoyote, pesa yoyote unayoipata kwa njia hiyo, jua ni laana ambayo watoto wako watavuna. Na ndio maana watoto wa viongozi wengi wala rushwa hawako salama. La pili, utapata magonjwa ambayo haujawahi utanufaika nayo pesa. Yaani hiyo pesa utakuwa nayo, lakini wewe kazi yako ni kujitibu tu. Sasa kwa nini uishi hayo maisha? Kuna watu huko mtaani hana pesa, hana cheo kikubwa, utamkuta kwenye kijiwe cha kahawa ana amani sana, kwa sababu dhuluma haiko sehemu ya maisha yake. Na ndio maana mimi nawasihi sana viongozi wa dini, ni muhimu sana tukawafundisha watu kujua madhara ya pesa ya rushwa. Asikutishe mtu kumuona anaendesha gari zuri, yawezekana hana hata amani. Asikutishe mtu kuona anakaa kwenye jumba zuri. Kuna watu wengine wana majumba mazuri lakini hawakai kwa amani mle ndani. Akipona kwenye magonjwa anadondoka kwenye jambo jingine.
Akipona huku anado, hata mambo ya pressure ni wewe piga mahesabu, mimi hivi mnavyoniona eti hata pressure sina. Yaani misukosuko yote ninayopitia eti hata pressure sina. Sasa fikiria kuna watu kidogo tu niletee dawa zangu. Ah, nini?
Tumpashie mheshimiwa, pasha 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 panda. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Kwa ndugu zanguni, kidogo kidogo hujaza kibaba. Kuna watu unaweza ukapata pesa, unajipanga kwa ajili ya ujenzi, linaibuka tatizo, ile hela inaondoka. Unapata pesa, unaanza biashara, ile biashara inakosa wateja. Unapata pesa, yani unajikuta kila kamradi ukikaanzisha, kwa sababu chanzo cha ile pesa sio halali. Kwa hiyo matokeo yake, na ndio maana nikipata siku moja nyingine tawaambia uko muhimu pia, mtu akikuletea hata pesa hata ya asante, itakase basi hata kwa damu ya Yesu,
Sasa
kwa sababu hujui ilikotoka. Ziko pesa zinanena mabaya. Kuna watu wananuiza kwenye ile pesa. Wewe si unaona amekuja pale kituoni, umembana ta, akimaliza pale hana namna, inabidi akaitafuta ile pesa. Ile pesa anaenda kwenye chetezo mzee, itapigwa chetezo ile, itapigwa moshi ile, pigwa uvumba ambao hujawahi kuona. Ikija pale unahisi kama vile inanukia, kumbe na kwa sababu umeshakaa kwenye mkao wa rushwa, Mungu anakata harufu, usikii kama ile hela na harufu. Unaipokea, unaenda kulipia mtoto wako ada, unaenda kumlipia mtoto wako ada, unapambana asome shule nzuri, litoto alifaulu. Unabaki tu, mimi nimekusomesha kwa gharama kubwa. Mwingine unapambana, unapeleka mtoto wako mpaka Ulaya huko akasome shule nzuri, linarudi litoto limeshakuwa lishoga. Mimi nimehangaika, sio nini, nimekupeleka, nataka usimamie maadili. Chanzo cha pesa uliotumia kupanda kwenye familia yako haikuwa mbegu njema. Itakufaidi nini ndugu zangu ukipata kila kitu kwenye hii dunia alafu kwa kukosa ufalme wa Mungu? Kwa ni muhimu sana sana kwa imani zetu zote tumweke Mungu mbele, tuikatae rushwa, tupambane na madawa ya kulevya na mkoa wetu wa historia. Tukifanya hivyo tutafanikiwa. Mimi nasema hivyo kwa sababu polisi nawafahamu jamani. IGP Wambura nimefanya naye kazi nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, yeye akiwa RPC wangu. Nimekaa wiki nzima pale Oysterbay polisi, tunapeana zamu, analala, mimi na control radio. Hapo tuko kwenye operation ya kuhakikisha kwamba uchaguzi 2015 tunamaliza tukiwa wa amani na salama. Akiamka yeye namwacha anaendelea kupiga patrol kwa radio, mimi nalala. Tunatuma mtu anaenda kwenye supermarket anatuletea matunda, ni tumekaa wiki nzima. Tulivyomaliza tukamshukuru Mungu tumemaliza salama. Nikafanya na pati ya kuwapongeza polisi kwa kufanya kazi vizuri na kuwa na amani na uchaguzi wa 2015 hakuna mtu aliyeuawa kwa kazi kubwa iliyofanywa na jeshi la polisi. Kwa ninatambua pia kazi nzuri ikifanyika kwenye mkoa tutakula bata kuliko mkoa wote ule. Dar es Salaam nimeacha askari aliyefanya vizuri ameondoka na zawadi ya gari. Nyinyi wenyewe ni mashahidi.
tuliona.
Nimekuta askari anayefanya kazi nzuri anaondoka na mwamvuli, mwingine kikombe. Kikombe kile wanaenda kukiandika kile. Kuna mtu mmoja kwenye control room pale alikuwa ndo anaongoza katika maoperator wa kupokea simu. Akaja kuniletea siku moja vikombe vyake na vikombe 7. Yaani sasa hiki kikombe namuelezaje mke wangu kwamba mimi ndio mtumishi bora wa polisi? Lakini ilihakikisha tunatoka kwenye kikombe mpaka zawadi ya juu ya mwisho ilikuwa ni gari. Na tulitoa gari mbili. Askari mmoja kijana wa Field Force aliyefanya kazi nzuri alivyomtambua akachukua gari yake. Na gari sio hizi za ndono, kama unakumbuka story ya ST ilitokea pale.
Ndio.
Sio gari za kinyonge kinyonge. Askari mmoja wa kike, yeye ni upande wa polisi jamii katika kata yake, ndo alifanya vizuri katika kata zote, akaondoka na gari yake. Wengine wakafuata pikipiki, wengine mabati, wengine simenti. Na tulikuwa tumeplani mwaka uliofuata tulikuwa tunataka twende kujenga nyumba ya askari anayefanya kazi nzuri. Hapa Arusha tutafanya makubwa zaidi.
Haya, tuje
Pasha, pasha, pasha kwa mheshimiwa, pasha, pasha, twende. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
msingi wa mafanikio yetu.
Kwa mimi niombe sana kwamba kila atakayefanya kazi nzuri Kwa ushirikiano wa RPC na timu yenu tutaweza kuwatambua na kuwapa heshima yake, naye atoke kifua mbele ya kwamba kweli serikali yangu inanitambua. Na mimi haya yote sitayafanya kwa sababu ya mimi, nitayafanya kwa sababu na mimi nimetumwa, mimi ni balozi. Daktari Samia ameteua mabalozi, yaani wakuu wa mikoa ni kama wawakilishi mabalozi. Chochote tunachofanya tunafanya kwa niaba ya kwake. Kwa hiyo hili nimelisema kwa upana kwa sababu najua kushamiri kwa madawa ya kulevya kuna mahusiano makubwa sana na rushwa. Tunawajua hawa wanaotengeneza kitu. Hatuwezi kuwa na intelijensia kubwa alafu tusiwajue. Wenye mashamba hatuwezi kushindwa kuwajua. Na tunajua yuko tume ya kupambana na madawa ya kulevya, lakini jeshi la polisi ndio kiungo mchezaji. Hata uhamiaji wenyewe wanakamata wahalifu wanaopita katika mipaka yetu kinyume na taratibu, lakini kiungo mchezaji ni nini? Ni jeshi la polisi. Hata vyombo vingine vya dola tulivyo navyo ili vifanye kazi nzuri vinategemea nini? Jeshi la polisi. Kwa sisi tujue thamani yetu ni kubwa sana. Thamani yetu ni jeshi la polisi, linaingia popote pale. Ezo ni TAKUKURU atahitaji jeshi la polisi. Uhamiaji jeshi la polisi. Wapi jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ninawaomba tujue umuhimu wetu na thamani yetu ni kubwa. Na tukipambana na madawa ya kulevya, maana yake tutakuwa tumemaliza mzizi wa fitina wa rushwa. Angalau ifike kipindi Daktari Samia aseme kwamba kile cha Arusha hakipo tena. Historia imefanya nini? Lakini kweli anasema kwamba kuna cha Arusha alafu na wa Arusha ndio sisi. Haitupi heshima. Viongozi wa dini nao wanafikia hatua wanasema jamani kile kitu jamani hebu, yani mpaka na wao wanasema lazima tuweke mpango kazi mzuri wa kuhakikisha tumepambana hilo jambo. Jambo la nne ni swala la utalii. Hili nimepewa maelekezo mahususi. Sasa nimefurahi kwamba tayari tuna polisi maalum amekuwa dedicated kwenye upande wa ndugu zetu mabalozi, watalii, na hasa mahusiano mliowajenga ya kwamba ikitokea jambo mna uwezo wa ku access moja kwa moja hata kwenye ubalozi. Hili jambo kubwa sana. Sasa hilo lazima tulifanyie kazi, tulipe nguvu, alafu lielimishe jamii, alafu waje wakiwa na ujasiri ya kwamba ile taifa tukienda kule tuko salama kama vile tuko nchini kwetu. Ndugu zanguni, mwanzoni nimesema mkoa wetu ndio taswira ya nchi yetu katika upande wa mataifa yote duniani, kama ambavyo ndugu zetu wa Zanzibar walivyokuwa taswira katika upande wao wa taifa letu duniani. Hasa component ya tourism ni pana, inahusu vitu vingi sana, kuanzia anapoingia pale airport, anaposafiri njiani, anapofika kwenye hoteli, anapopokelewa kwenda kwenye mbuga, mpaka anaporudi kupanda ndege. Hapo polisi yuko kila mahala, yupo kila mahala. Yaani hakuna muujiza wa mtu kukimbia polisi kuanzia mgeni anapoingia mpaka anafanya nini, anapoondoka. Sasa hilo eneo tujipange, tujipange, na baadaye hapa tutajadili, sio kwa kirefu sana, lakini mimi napendaga solution. Alafu tutaweka mkakati wa pamoja ili watakapokuja kutoka airport barabarani wanasimamishwa vipi? Mamangu alatio, manake magari yao yanatambulika vipi? Kuna mahala pengine nakumbuka hata ukienda nchi zingine, kwa mfano kama hizi nchi za wenzetu hizi walivyopiga hatua, unakuta hata vituo havipo. Gari imeshakaguliwa, mwenye kampuni anajulikana, akishatoka pale airport, yani hata tochi yetu ikimpiga anasema yule ni fulani, anaendelea na mwendo wake. Hata kama kuna tatizo anatumia email kule kule kwake. Kwa mtalii anafika hatua sasa, kwani hakuna polisi ile eneo? Lakini mtu kutoka Kia mpaka haja ingia hapa Arusha ameshasimamishwa mara 7.
Na kila aliposimamishwa amekalishwa dakika 5, dakika 10. Maana yake lisali moja na dakika 10 za kusimamishwa na polisi. Jumuisha foleni ilivyo barabarani. Jumuisha distance ya kilomita hizo 47 kutoka Kia mpaka afike hapa mjini. Maana yake kwa lugha nyepesi anajikuta sehemu ya kutumia dakika 45 ametumia masaa matatu manne. Huyo mtalii, piga mahesabu, alikuwa na connection ya ndege labda ya kumtoa hapa kumpeleka Serengeti, au alikuwa anatoka mlima Kilimanjaro anakuja Arusha ili aende akafanya shughuli yake kidogo, alafu awai ndege yake ya kwenda connect Zanzibar. Huyu ataondoka na ujumbe gani? Maana lazima tutafute a modern approach ya namna gani watu wetu wa tour operator wanaweza kuwa mabalozi ambao wakasaidia ya kwamba as long as kule airport tumeshakagua tukajiridhisha, maana kutokea pale hatumtegemei yeye kusimama simama njiani, kuliko kutoka kule anakutana kituo anasema tumetoka pale tumekaguliwa. Na inawezekana kosa lake huyu mwenye gari ameshalipia na faini, au amesema nitaenda kulipa faini nako kwenda pale tena, anasema basi kama ndio hivyo tunakuongezea hii, nafikiri wamekuchaji kidogo, anaongezewa faini nyingine. Inakuwa ni usumbufu, ni usumbufu, na mwishowe wageni wanaondoka na impression ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kwenye ile eneo la utalii tunafanyaje hoteli zetu ziendelee kuwa salama? Lakini pia tunafanyaje huku barabarani mtalii ajisikie amani kutembea kwa miguu? Haya ni mambo ambayo lazima tuyatengeneze mkakati. Na wakati mwingine mnaweza mkakutana nyinyi kwa nyinyi, RPC anaweza katengeneza timu, tukatengeneza mkakati, afu mengine ukasema bwana, haya tunamtaka RC mwenyewe ahangaike nayo, atusaidie. Haya tuko ndani ya uwezo wetu, tupambane sisi wenyewe. Yaani tunapeana majukumu. Mimi sisemi tu ili niwarudikie mzigo, na nyinyi lazima mnipe kazi ya kufanya ili wote tupate matokeo. Tunataka sifa bila kazi bana. Kwamba usifie kwamba ameenda pale mkuu wa mkoa akapambana amemaliza uhalifu. Una jukumu la kufanya, sio kwa maneno tu. Na wewe una jukumu la kufanya nini? Kwa tukubaliane kutazama cheni yote ya mtalii kuanzia anatua airport mpaka anarudi airport. Sisi jeshi letu la polisi, asiwepo mtu akusema kwamba hawa jeshi la polisi ndio wanatuchelewesha. Kwa mfano mathalani tuna ajenda hapa, aliniambia RPC na nilivyokaa na watu wa tour operator wakaisema, natarajia kuwa na kikao na watu wetu wa DG, ndugu yangu Musa anayesimamia viwanja vyetu vya ndege, tuone namna gani tunaweza kupushi kiwanja chetu cha hapa Kisongo kikamilike, kifanye kazi usiku na mchana, ili huku pabaki kuwa ni sehemu mtalii anacheza achezavyo, hasimamishwi barabarani, hazuiliwi kwa sababu ya msafara, anafanya kadiri ya ratiba zake anafanya nini, ili viongozi wetu wote tuwapokelee wapi? Kisongo hapa. Hasa hiyo ni mikakati ambayo na mimi na jukumu la kuhakikisha ninashawishi wenzangu na push wenzangu ili tuende kwenye ndoto ya pamoja. Na nyinyi tuwapunguzia lawama upande wa jeshi la polisi kuonekana mnawasimamisha watu barabarani kwa muda mrefu, na mtalii naye anaona kwamba wao ninaweza kuingia nikawahi ndege nikawahi shughuli zangu, kwa sababu wenzetu piga mahesabu huko waliko huko duniani. Huu mwezi wa ngapi huu?
Huu mwezi wa 4.
Wa 4. Kuna wenzetu huko wameshapanga tangu mwaka jana kwamba mwezi wa 9 atakuwa Tanzania. Kafanya savings zake, katengeneza plani yake vizuri, na mwishowe ameshalipa. Wakati mwingine anasubiri tarehe tu, anajua kama nikitoka hapa naenda hapa, nikitoka hapa naenda hapa, nikitoka naenda hapa. Sasa sisi tusiwe sehemu ya kumfanya ana delay, anapigwa mpaka na fine na kwenye ndege, au kuna cancellation, lazima atafute tena hoteli nyingine, gharama yake ambayo hakuipigia mahesabu ikiongezeka hapa nchini kwetu na hasa kwenye mkoa wetu, akirudi kule atatoa taarifa ambayo sio nzuri. Kwa ile eneo ni eneo pana, ni eneo mtambuka, tunahitaji kuona namna gani tunashirikiana na wadau wetu wa utalii, Lakini mimi nataka kuanzia kwenye airport, barabarani, kwenye hoteli, kwenye maduka yetu, twende vizuri. Ameniambia hapa RPC ya kwamba kuna kamera zimeshafungwa. Tukitoka hapa tunaenda kuona. Mimi haina siku ya kwamba siku nyingine sasa ukipata muda ndio wa leo.
Sasa mheshimiwa, nashukuru sana.
Tukitoka hapa tutaongozana wote twende tukaangalie ili tuone inakuwaje. Lakini ningetamani sana pia RPC tutafute tuwe na vituo vya mfano, ikiwezekana hapa mjini, katika mapambano yetu ya kupambana na crime na uhalifu, tuwe na vituo vyetu ambavyo mfumo huu makao makuu nao. Na mimi nakumbuka nilishiriki kuandaa, nilitoaga kompyuta za kuanzisha mfumo, sio zienda wapi, lakini nilitoa kompyuta 200. Kompyuta 200. Lengo langu nitaka kila kituo tuwe na vituo 20 vya mfano. Kila kituo kiwe na mfumo. Hizi kamera hizi zinazofungwa kwa barabarani tunafunga na pale CRO tunafunga kote. Kwa kuanzia mtu anaingia pale anaonekana. Na pale CRO pale unaandikwa wewe ni fulani bin fulani, kosa lako ni fulani, hiki na hiki. Unatakiwa kuingia mahabusu, unajulikana umewekwa mahabusu siku gani, muda gani. OCS anaona, kila mtu anaona, mpaka na RPC kule anaona. Kama umetoka kwa mzamana, umezaminiwa kwa kosa hili na sifa za aliyekudhamini ni zipi. Kama umepelekwa mahakamani, jalada lako la upelelezi lilikuwa na nani? Na umepelekwa mahakamani kwa kosa hilo na kesi inaendelea vipi? Kama umeshinda, umepigwa faini, inajulikana umepigwa faini au umeshashinda, ili kesho tena ikijirudia ukaja pale tunaandika tena fulani. Tukishaingiza tunasema miezi miwili iliyopita huyu bwana alikamatwa. Sasa tunaanza ku draw attention. Kwenye ile nani uliosema ile ya hizi kamera hizi umesema artificial intelligence. Sasa ile artificial intelligence unajua ni mtu tu ameitengeneza, eh? Sasa sisi tuna build interest kwa yule mtu kwamba haiwezekani huyu mtu kila mara anakuja hapa polisi na tukio lake ni hili. Inawezekana huyu mtu ni mhalifu sugu. Tunabadilisha approach ya kudili na wewe. Au inawezekana mtu kafanya tukio Kijenge akaandikwa mle ndani, lakini baada ya muda mtu huyo anaenda kufanya tukio Sakina, mtu huyo anaenda kufanya tukio Tenge pale Arumeru pale, mtu huyo anajikuta kuna tukio lilionekana na Manga yupo. Sasa mfumo utakuwa na share. Maana yake kwenye taarifa zetu ukiingiza utaambiwa kwamba huyu alishawahi kukamatwa pale mpakani kwa kosa hili, leo ameletwa hapa kwa kosa hili. Hapana, nafikiri treatment yake huyo mtu hatukutreat vizuri. Lakini sambamba na hilo itatusaidia kujua crime rate, makosa gani yameshamiri katika maeneo yetu. System itachambua, tutamuona kwamba nafikiri swala la ulawiti limeongezeka. Sasa kama swala la ulawiti limeongezeka, tunakubaliana tuweke nguvu gani kwenye hili eneo lililoongezeka? Kwa sababu kama hauna data, kama hauna takwimu sahihi, unaweza kuwa una deploy watu kwenda kufanya kazi ambazo kumbe hata impact yake ni nini. Usipokuwa na takwimu za kiusalama na kuona crime rate inapanda wapi, ni sawa na mfanyabiashara anayeuza bidhaa bila kujua kama zinatoka au hazifanyi nini, hazitoki. Mwisho wa siku haoni faida. Kwa nalo hilo tutaitazama, tutaangalia pilot study, tuanze na vituo gani, tutatrain watu wetu wa mifumo ili liungane na swala la usalama wa barabarani. Kwa kama kwenye kamera mtu tunamcapture, tutaenda mbali zaidi huku akija kwenye kituo cha polisi tutasema kule tushawahi kumuona huyu bwana, lakini na huku tunamuona anaendelea hivi, kumbe namna treatment ya hawa watu tubadilishe approach. Na kama ninavyosemaga, ni muhimu sana kwa jeshi letu kubadilika kutokana na mahitaji na mazingira ya wakati. Ndugu zangu, niwaambieni tu, teknolojia imekuja kubadilisha kabisa security approach kabisa. Wenzetu wamefika hatua kamera ambazo zifunga barabarani zinaweza kucapture hata maongezi alionayo yule Mwananchi. Huko duniani huko wafika hatua wanaweza kucapture unachoongea na simu. Yaani ukiwa pale kwenye unapita pale na kamera zinakumulika, hey, unajua hey, lazima tukavamie pale, wale lazima tukawapige. Kwani umeshajiandaa, umeshajipanga? Inakamata. Alafu inaanza kutengeneza interest, itaanza kukumonitor wewe. Mimi nilionaga movie iliyoactiwa miaka 15 iliyopita yenye hiyo story. Lakini miaka miwili iliyopita namuuliza ndugu yangu, anasema wewe, hii kitu mbona sisi tunafanya huko nchini kwetu? Nikasema sasa mimi nifikiri tu ni movie. Anasema ukiona watu wameact huko duniani, hasa hizi movie za kiusalama salama, jua lishafanyika na mifumo hiyo wameshaiacha, wamesha advance huko kwenye level nyingine. Kwa mfano kuna watu wakwambia bwana, mimi simu yangu inazima. Nikitaka kufanya jambo nazima. Ukizima unafikiri ndio uonekani? Watu hawajui hata hii kamera ulionayo hii. Hii kamera iko connected na GPS. Kwa mfano hapo ulipo, chukua simu yako yote ile. Piga picha afu weka na vidole vyako viwili au vitatu vile au fanya chochote kile. Watu sasa hivi wanachukua kidole chako hiki. Wewe unahangaika na fingerprint. Inachukuliwa tu kidole. Pap. Hiyo hiyo kamera uliyopiga. Sababu picha zote zinazopigwa jamani, pamoja kwamba una delete zinatunzwa. Makamanda mpo? Yaani usiseme kwamba nimepiga picha nimedelete. Sema tu huna madhara. Yaani kwa sababu huna madhara hakuna anayefanya nini? Naenga nayo. Lakini kama ungekuwa na madhara wanakupata tu. Sasa zile unapiga, unajua unaweka na vidole vyako pale, wenzako wana capture, wanatengeneza kila kitu. Anaenda kuvaa mtu mwingine, ni kama gloves, anaenda anabonyeza mahala, nafunga. Kwa hata uhamiaji wanasema tunachukua fingerprint. Kila kija pale tunachukua fingerprint. Wanaweza kutengeneza kila kitu. Na fingerprint yako ikaje ikatiki na mtu akaingia. Sasa kama teknolojia ya wenzetu imeadvance kiasi hicho, na sisi ni mkoa wa kimataifa wenye ladha zote za kimataifa, lazima timu yetu iangazie katika yale maeneo na kuhakikisha tunakwenda vizuri. La mwisho jamani, kwa siku ya leo tuna kazi kubwa ya kuhandle viongozi. Viongozi wanapokuja hapa kwenye mkoa wetu wako mtambuka. Wako mtambuka. Maana kuna viongozi wa dini na viongozi wa kisiasa, kuna diplomati. Nitamani sana viongozi wote wakifika kwenye mkoa wetu waone uwepo wa jeshi letu la polisi kwamba ni smart na liko advanced na linaweza kuleta matokeo mazuri. Nafahamu tuna changamoto ya kibajeti. Baada ya kamera zetu tutadiscuss ili kuhakikisha kwamba tunapata nguvu ya ziada itakayowezesha utendaji kazi wenu kuwa mrahisi. Mkoa huu lazima tutengeneze hoja, usitafasirike tu kama mkoa, utafasirike kama sehemu ya uwekezaji, kwamba tunapowekeza zaidi katika usalama na utulivu wa mkoa wa Arusha na kuweka miundombinu rafiki, ndivyo tunavyoleta wageni wengi zaidi na kuongeza kipato cha taifa letu. Tulikuwa tunadiscuss jana na rasi kwenye kikao, ilikuwa ni jana? Juzi. Tukaona changamoto tulionayo hata ya mafuta na baadhi ya mambo, magari yetu. Hapo umesema magari, kuna yale ya kufanya kazi za kiutalii, kuna yale ya nini. Sasa hivyo vitu vyote lazima tuvijadili, alafu tuvitengenezee mpango wa nini wa pamoja. Kuna mahala pengine nyinyi mnaweza mkagonga Wizara ya Mambo ya Ndani, mimi nitawasaidia kugonga. Lakini kuna mambo mengine ya kugonga Wizara ya TAMISEMI, tutagonga wote. Kuna mambo mengine ya kugonga Wizara ya Utalii, tutagonga. Kuna mambo mengine ya kwenda kwenye Wizara ya Fedha, yani manake kwenye hizi wizara zetu huku tukiweka mpango mzuri na viongozi wetu wakuu wa wizara wakauelewa, watatupa support. Unajua wakati mwingine tunaweza kuwa na lugha hatuzisemi, hapo unajua hapa sisi tungepata tuambizane changi.
Na tukitatuliwa hiyo changamoto, faida itakayopatikana kwa serikali yetu ni ipi? Tukifanikiwa kwenye hilo eneo, tutakuwa tumepiga. Mtu yoyote anayefanya biashara anajua mweke nani amuuzie biashara.